Hakika ni wakati mzuri kweli kweli, na nyakati hizi tunakutana hapa hapa Data Sports. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, na nyakati hizi tunakwenda kutazama nyota ambao wanarejea tena kwenye ardhi ya Ivory Coast kwenda kuipambania klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Walicheza AFCON ambayo imefanyika huko huko na wanarejea tena sasa kwenye CAF Champions League. Kwa namna gani wanaweza kupeperusha vyema bendera ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuivusha Simba kwenda hatua ya robo fainali. Ikumbukwe hata mwezi hujakamilika MURO amerejea tena huko. Mwezi bado Yeah.
Ni kweli kwa sababu leo ni Februari 20 na ngapi?
22 leo.
22.
Yes.
Siku 11 tu zimepita kwa sababu fainali ilikuwa Februari 11.
Yeah. Ndio.
Tukisema hata wale walioishia makundi bado ilikuwa ni kwenye mwishoni mwa Januari, mwanzoni mwa Februari. Kwa hiyo mwezi haujakamilika.
Okay. Ndio.
Sahihi kabisa.
Uko vizuri lakini?
Bwana Mwenyezi Mungu anazidi kujalia heri, baraka tunazipata, ndio maana hatulipii pumzi ya uhai kama tunavyolipia vocha.
Ndio. Swadakta. Mujarab.
Maanake licha ya hivyo huenda kuna watu tusingelipia hata bando la wiki.
Tukitafutana hapo mwenzangu na mimi, shughuli ingekuwa nzito kwelikweli kulipia.
Bando la wiki lingekuwa issue mzee. Yeah.
Bana, tuanzie hapo hapo Godlisten MURO. Nataka tutazame nyota ambao wanarejea tena kule Ivory Coast kwa ajili ya kucheza kwenye CAF Champions League. Wamecheza AFCON na wamepeperusha vyema baadhi yao akina Inonga kwenye timu zao za taifa. Wanarejea tena. Je, msaada wao utakuwa vipi hawa nyota kuhakikisha ya kwamba wanapeperusha vyema bendera ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mwisho wa siku kufanikiwa kutinga robo fainali?
Cisco_Zanet, swali zuri sana.
Ndio.
Swali zuri sana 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 kwa sababu unajua ukigusa tu concept kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wanarejea kwenye ardhi ya Ivory Coast kwa sababu tu wanaiwakilisha Simba kwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, mtu anaweza akakuuliza unajaribu kuconnect idea gani?
Okay. Ndio.
Nini unatuletea?
Okay.
Sababu ni nini?
Ndio.
Au umejifurahisha tu kuwataja? Lakini faida kubwa ambayo unaweza ukasema wanaweza wakaipata baadhi ya nyota ambao walishuka na timu zao za taifa, walishuka na bendera zao za mataifa yao kwenda kuwakilisha katika michuano ya AFCON.
Ndio.
Faida namba moja kubwa ni hali ya hewa sisi.
Okay.
Hiyo nafikiri ilikuwa ndio sababu kuu na ya msingi ya swali lako, kutaka kujua nini ambacho inaweza ikawa faida pia.
Sawa.
Wametoka kwenye hali ya hewa ambayo ilikuwa na joto kali sana.
Ndio.
Unakumbuka ilikuwa ikionyesha pale degrees za centigrade ama degrees za Celsius ambazo zilikuwa zinaonekana kila baada ya mchezo.
Ndio.
Unajua ngoma ilikuwa inagonga mpaka wakati mwingine 32, 33, kwa sababu ya wakati huu kumekuwa kuna joto kali sana. Na ndio maana unaona AFCON karibia mechi zote zilikuwa zina cooling break, kwa maana ile dakika kadhaa za kwenda kupoza mili. Kwa kuna players wengi ambao wamecheza katika michuano ya AFCON walikuwa wanafahamu hali ya hewa, na hasa uwanja wanaokwenda kucheza ni uwanja wa Felix Houphouët-Boigny, jina la rais wa kwanza na muasisi wa taifa la Ivory Coast ama Cote d'Ivoire.
Okay.
Felix Houphouët-Boigny. Jina lake laandikwa Felix Houphouët-Boigny, lakini inatamkwa Felix Houphouët-Boigny. Kwa hiyo ni uwanja ambao Congo DR katika hatua ya mshindi wa tatu walicheza dhidi ya Bafana Bafana Afrika ya Kusini, na kama unakumbuka shughuli iliisha kwa mikwaju ya penalty, Afrika Kusini wakiwa namba 3 wakichukua ile medali ya shaba ama wanaita bronze medal.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utagundua hali ya hewa ile inaweza isiwe shida kwa baadhi ya players ambao walishiriki michuano ya AFCON na wanatoka klabu ya Simba Sports.
Ndio.
Nafikiri moja kwa moja kwa Simba utamgusa Aishi Manula ambaye alikuwepo kwenye national team ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, na by the way amecheza mechi zote.
Ndio.
Kwa hiyo anakumbuka hali ya hewa na atmosphere nzima ya Ivory Coast ilivyo kwa siku za hivi karibuni.
Yeah.
Lakini upande wa defenders wa Simba ambao waliwakilisha kwenye national team, nafikiri mara nyingi utamwona aliyekuwa anacheza mara kwa mara alikuwa ni Mohamed Hussein Zimbwe, kwa sababu Shomari hakuitwa kwenye kikosi.
Mohamed Hussein. Yeah.
Sogea juu eneo la kiungo utamwona sana sana alikuwa Mzamiru Yassin, ndio alikuwa walau anapata nafasi ya kucheza walau kama ni second half ama baadhi ya mechi kati ya zile tatu za hatua ya makundi dhidi ya Morocco, Congo DR na Zambia.
Ndio. Yes.
Lakini kwa hapo tunaongea kwa Taifa Stars, lakini eneo la juu la kushambulia nafikiri hapo sana sana alikuwa Kibu Dennis ambaye alikuwa moja kwa moja kwa Taifa Stars.
Ndio. Kibu Dennis Prosper. Ndio.
Chama lazima utamgusa kwa sababu kwa timu ya taifa Chipolopolo Zambia Alishiriki kwenye michezo nafikiri takriban miwili ambayo ilikuwa ni muhimu.
Yeah.
Nafikiri mchezo wa Morocco, mchezo
Na mchezo ule dhidi ya Tanzania aliuwasha kweli kweli.
wa Tanzania ambao walikwenda wakaingia second half na kwenda kusababisha goli, na yeye utakumbuka alipiga pasi ya bao kona ambayo ilizaa bao la kichwa kwa Patson Daka, mshambuliaji wao kutoka Leicester City inayocheza Championship nchini Uingereza, ama mabingwa wa msimu 2015-16 wa EPL.
Yeah. Okay.
Hawa ndio utasema players ambao walikuwa kwa upande wa Tanzania na Zambia, lakini hutamwacha sasa mchezaji wa nguli ambaye ndo alifika hatua ya juu kabisa ya wachezaji wote wanaocheza Simba katika AFCON.
Ndio.
Hapa tunamzungumzia Henock Inonga Baka ambaye yeye kama center back katika timu ya taifa ya DRC alikuwa ndiyo miongoni mwa mihimili ya defense.
Inonga Baka.
Ukimwacha golikipa kwa maana ya Lionel Mpasi Nzau, fullback Gideon Kalulu na mwingine Arthur Masuaku, ukimwacha Masuaku pamoja na defender wakati Chancel Mbemba, defender aliyekuwa anamsaidia Chancel Mbemba, pamoja na kulikuwa kuna defender kutoka Saint Etienne ya ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1, kwa maana ya Dylan Batubinsika, lakini Henock Inonga Baka ndo alikuwa anaaminiwa na mwalimu Sébastien Desabre akicheza na Chancel Mbemba.
Mbemba, yes.
Kwa hiyo unapata kikosi ambacho kwa maana ile atmosphere ya michuano ya AFCON katika taifa la Ivory Coast, wao walikuwa wanaipata moja kwa moja tena katika mapambano ya uwanjani.
Okay. Ndio.
Kwa wanafahamu nini ambavyo walikuwa wanafanya kudili na ile atmosphere.
Okay.
Hivyo maana yake hiyo tumeongea sasa Cisco kwenye maana ya ushiriki wao wa AFCON, hali ya hewa na kadhalika.
Ndio.
Lakini namba mbili, ni rahisi kujua namna na mazingira ya mchezo atakavyokuwa, watakavyoweza kuyaambukiza kwa players wengine ambao hawakuweza kupata nafasi ya kushiriki AFCON na mataifa yao.
Ndio.
Akina Shefondo Malone hao. Kameruni ilikuwa nzito.
Yeah.
Kameruni iliyokuwa bora zaidi ambayo usingeweza kumwona Shefondo Malone akipenya kwenye kikosi chao, si ndio?
Yes. Ndio. Yeah.
Hawa akina Shomari Kapombe ni top player. Hahitaji kukumbushwa ama kuelezewa hali ya hewa za viwanja mbalimbali. Nafikiri kwa tu masuala ya kiufundi na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Mwalimu Adel Amrouche.
Yeah.
Lakini kuna players wengine kina Miquissone hawakupata hata bahati ya kuitwa huko katika timu yao ya Mozambique.
Ndio.
Lakini kuna players ambao kule ndio kwao, unamwongelea Fred Michel Kouablan ambaye wakati wanafika kwenye kambi babake alikwenda kumtembelea kabisa, kwa sababu yeye alikuja kucheza Zambia, Green Buffaloes, akafanya vizuri, kaondoka pale na chuma karibia 14, lakini anarudi kwenye ardhi ya nyumbani.
Anafika bwana babake mzazi kaenda kumpa baraka pia mwanaye. Ndio.
Kwa hiyo kwao sio shida sana. Lakini kuna players wengine kama kina Palmer Job, Ivory Coast na Gambia, Ivory Coast na Senegal.
Okay.
Palmer Job anatoka Gambia. Ni mazingira yale yale rafiki kwao kwa maana ya acclimatization ya hali ya hewa. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao watarudi pale katika taifa la Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas, wakirudi kama watu ambao wameondoka muda si mrefu, wanafahamu mazingira mazima ya hali ya hewa, atmosphere nzima inataka nini.
Okay.
Lakini hata Ivory Coast hiyo hiyo ambayo ina wachezaji wazao wanaoshiriki katika timu ya timu ya ASEC Mimosas. Hapa kwa ASEC Mimosas nafikiri ni mchezaji mmoja tu ambaye alifanikiwa kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast yenyewe hii ambao walikuwa mabingwa wa AFCON.
Ndio.
Hapo utamgusa golikipa wa ASEC Mimosas, golikipa namba 1. Huyu bwana jina lake linaandikwa Charles kama ya Kiingereza kabisa, Charles Ayai Foli, lakini Kifaransa Charles inatamkwa Chalet. Kwa hiyo ukisikia Chalet maana yake wanamaanisha Charles. Kwa hiyo Chalet Ayai Foli ndio golikipa ambaye aliitwa kwenda kuungana na Badra Ali Sangare, golikipa Sekhukhune South Africa, katika hao magolikipa watatu, lakini bila kumsahau Yahya Fofana ambaye ndo alikuwa golikipa top namba 1 wa timu ya taifa ya Ivory Coast.
Okay. Yes. Ndio.
Kwa ASEC sana sana utamgusa huyo kwa sababu waliowahi kupita ASEC na walishiriki kwenye michuano hii wako wengi, wako wengi kweli kweli, akiwemo mfungaji wa bao la robo finali dhidi ya Mali kutoka Ivory Coast, na akala umeme siku hiyo hiyo.
Yeah.
Hapo unamuongelea Umar Diakite, huyu aliwahi kupita Ivory Coast. Aziz Ki alikuwepo akiwashikisha Burkina Faso, alipita. Lakini Karim Konate wa Salzburg kiungo ambaye alitoka ASEC misimu kama msimu juzi alikuwepo, aliitwa kwenye national team ya Ivory Coast.
Ndio.
Wako wengi wengi ukiwataja, lakini kwa uchache ni hao. Lakini walioko kwenye kikosi hichi cha Ivory Coast cha sasa Ni Chalet Ayayi Folly pekee. Kwa hiyo utaona kati yake na Simba Sports bado utaweza kuona Simba Sports ina wachezaji wengi ambao walifanikiwa kuzitumikia timu zao za taifa kuliko idadi ya players wengi ambao wako kwenye ASEC Mimosas ambao waliitumikia timu ya taifa ya Ivory Coast.
Okay. Ndio.
Lakini haiondoi ukweli kwamba as a team sasa ASEC itakuja na plani yake na ubora wake.
Yes.
Simba naye itakuja na plani yake na ubora wake. Kutumika kwenye michuano ya AFCON inaweza ika add something kwa maana ya ukubwa na experience kwa players mmoja mmoja, lakini as a team unahitaji chemistry kwa ujumla, kwa maana ule muunganiko wa timu unahitaji kujitolea.
Ndio.
Ni mechi ambayo Cisco inahitaji kujitolea kwa asilimia zote. Ni mechi ambayo kwa upande sasa wa timu ya nyumbani Simba Sports, unachoweza kushauri ni kuwa na efficiency kwenye maeneo yote matatu ya uwanja.
Okay.
Eneo la defense, kupunguza makosa ambayo yanaweza yakawa na madhara ya moja kwa moja, kwa sababu hata hapa kwa Mkapa, pamoja na kuwa Simba alidominate mchezo kwa asilimia 51 dhidi ya 49, na kuna muda ilikuwa 52 dhidi ya 48, lakini zile dangerous attacks kwenye takwimu siku hizi kuna kitu kinaitwa dangerous attacks, mashambulizi ya hatari.
Ndio.
ASEC alifanya 43 hapa, wakati Simba alifanya nafikiri 36 mpaka 7. Kwa hiyo unaweza kuona, unaweza kuwa uliumiliki mchezo, ulifanya attempts nyingi, lakini mashambulizi ya hatari ni yale ambayo yanawekewa asilimia kuanzia 50 kuwa yanaweza yakatengeneza goli.
Okay. Ndio.
Hiyo ni eneo la defense. Eneo la midfield the same. Wanasema kwenye football ukiwini eneo la midfield ni sawa na mama anayepika pilau akiwini muda wa vitunguu kabla havijaungua.
Okay.
Maana yake utakuwa haujaharibu pilau lako, sio?
Ndio.
Maana yake ni sawa pia na ukiwini possession, ukiwini battle ya central midfield, maana yake umeiwini mechi katika maeneo yote mawili, kuisaidia timu yako isishambuliwe, maana yake utakuwa umewini kwenye kudefend eneo lile, kusaidia timu yako itengeneze nafasi nzuri, utakuwa umewini eneo hilo kwenye kuattack.
Yeah. Okay. Ndio.
Lakini eneo la mwisho ambao Cisco mimi bado naendelea kulipigia kelele, mechi za Champions League Cisco hauhitaji mara nyingi kupata nafasi nyingi kuscore, hauhitaji kupata nafasi nyingi convert.
Sawa. Ndio.
Unahitaji kuwa clinical kweli kweli, nafasi chache funga bao, kwa sababu haziji mara kwa mara, kwa sababu haupati tu nafasi kwa sababu wewe ni bora.
Yeah.
Wakati mwingine unapata nafasi kwa sababu umeikuta timu nao umeikamata kwenye eneo la udhaifu, lakini timu yako itakuwa na pressure kubwa. Ni mechi ya hadhi ya juu, kwa hiyo pressure inakuwepo.
Ndio.
Pressure ni inversely proportional to tunasemaje ile composure. Yaani pressure ikiwa juu, composure inakuaga chini.
Yeah.
Composure ni utulivu, kwa maana player ndani ya uwanja pressure ikiwa juu anawaza atapataje matokeo, chances hizi ni muhimu. Wakati mwingine utulivu unapungua. Lakini pressure ukiweza kuicontain vizuri, ile composure inapanda kwenye ngazi yake. Kwa hiyo hao ni players ambao tumewagusa, lakini bado tunaweka tahadhari.
Okay.
Eneo la defense na eneo la attack, kama utalitumia katika ubora wa hali ya juu, nafikiri kila mechi inawezekana. Na hasa Cisco, kwa kurifaa tu, msimu huu umegundua ile dhana ya ugenini na dhana ya nyumbani kama inaanza kupotea, si ndio?
Nyumbani inapotea. Yes.
Umeona, very sure.
Popote pale kinapigwa, matukio yanapatikana.
Umeona Wydad kapoteza nyumbani na Jwaneng Galaxy.
Yeah.
Umeona Jwaneng amepoteza nyumbani akifungwa na ASEC.
Ndio.
Umeona Ahli na ukubwa huu ameshindwa kupata matokeo dhidi ya Belouizdad akiwa nyumbani kwao Cairo 0-0, akaenda pia Algeria 0-0.
Yes.
Kwa hiyo umeona kuna matokeo yamekuwa ya kushtua. Pyramids kapoteza nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona timu tena hazijivunii tena kufanikiwa tu kupata matokeo nyumbani. Medeama alimfunga Belouizdad, lakini Young Africans kaenda kasare pale. Kwa hiyo bado sitaki kuamini katika Simba hata ikipata matokeo huku ama ikikosa matokeo huku itakuja kumalizia mechi nyumbani.
Ndio.
No thank you.
Na hao wanaocheza nao nyumbani, kumbuka walishawahi kuwapiga kwa Mkapa hapa.
Anaweza very sure. Kwa hiyo kabla ya mechi ya Jwaneng Galaxy, nafikiri mechi hii ya ASEC kwao ndo inapaswa kuwa fainali ya kwanza kwao ya Champions League, kabla ya kuanza hatua ya mtoano, mchezo wa fainali ya Champions League unavyokuwa, sijui kuanza nusu fainali.
Yeah. Ndio.
Fainali ya kwanza ni pale Felix Houphouët-Boigny.
Okay.
Naam.
Nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante.
Hakika mimi sina la ziada, nikurejeshe kwake Godlisten MURO tena. Hakika jina lako limekuwa zuri sana kulitaja uchambuzi huu.
Kuliko Yusuf Katalambula.
Kuliko Katalambula wala Brad James hapa. Nikurejeshe kwake Brad James na niseme tu kwa heri.